Future is now.
Star Davido kutoka nchini Nigeria amekuwa ni miongoni mwa wasanii kutoka Afrika ambao wana kolabo nyingi na wasanii wa nje ya bara la Afrika, au sio? Utakumbuka mwaka 2016 ilikuwa ni Oktoba 14, alitoa wimbo ambao unaitwa How Long akiwa amemshirikisha Tinashe. Ingawa Tinashe ana asili ya Afrika, lakini amekuwa akifanya kazi zake za muziki nchini Marekani. Lakini mwaka 2017 Julai 28 alitoa wimbo ambao unaitwa Pere akiwa amewashirikisha Rae Sremmurd pamoja na Young Thug. Na mwaka 2019 Julai 30 alitoa wimbo akiwa amemshirikisha Chris Brown, wimbo unaitwa Blow My Mind, moja ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana na mpaka sasa hivi kwenye YouTube channel yake una views zaidi ya milioni 45.5, au sio? Na nikikurudisha nyuma kidogo, mwaka 2015 June 9 alitoa wimbo ambao unaitwa Fancy Me akiwa amemshirikisha Meek Mill. Bahati mbaya wimbo huu ulipata matatizo nchini Nigeria kwa kufungiwa kutokana na maudhui ya video, lakini ni miongoni mwa kolabo zake kubwa ambazo Davido amewahi kuzifanya. Na mwaka huu vile vile amefanya kazi na Summer Walker. Huyu ni girlfriend wa producer London on a Track, miongoni mwa producers ambao wanawakubali sana kutokana na kazi zake. Na producer huyu unafahamu amefanya kazi na RCA Records, lakini amekuwa akifanya kazi vile vile na Cash Money Records. Sasa wimbo ambao Davido ameutoa na Summer Walker umetoka April 24 mwaka 2020, wimbo unaitwa DNG. And by the way, Summer Walker ni miongoni mwa wasanii wapya kwenye industry. Kama unakumbuka, alishinda tuzo za BET kwenye msimu uliopita kama upcoming artist ama msanii bora anayechipukia. Sasa Davido ametangaza kolabo nyingine kubwa, na hii ni kolabo ambayo amemshirikisha the Queen of Hip Hop and NickiMinaj. Ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way, ilikuwa ni tweet ambayo ameitoa kwenye akaunti yake ya Twitter, akaileta vile vile kwenye akaunti yake ya Instagram, na ameandika tu OBOX NickiMinaj produced by Speroach. Hii ni kolabo kubwa sana ukizingatia ukubwa vile vile wa NickiMinaj. Huyu ni rapper wa kike ambaye anafanya vizuri sana, sio tu Marekani bali duniani, na amekuwa na mashabiki zake wengi sana, au vipi? Sasa baada ya kuweka hiyo post kwenye caption akaandika NickiMinaj, I love you, thank you. So unaona kabisa yeye mwenyewe hapa hata kwenye caption anajaribu kumshukuru NickiMinaj kwa kuweza kukubaliana na yeye ama kukubali kushiriki kwenye huu wimbo wake, au vipi? By the way, bado hajatangaza tarehe rasmi ya wimbo huu kutoka, lakini so far ameweza kuthibitisha na kuitangaza hiyo collab, na producer ambaye amehusika katika kutengeneza wimbo huu anaitwa Speroach kama nilivyomtaja mwanzo. Huyu ni producer ambaye amekuwa akifanya kazi na Davido kwa muda kidogo, au vipi? Utakumbuka amefanya wimbo kama Assurance na zinginezo nyingi sana. Anyway, una mtazamo gani kuhusiana hili? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.